Yes, it's another time, ni muda mwingine tena mwanafamilia na mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Sisi kama kawaida yetu ni kukuletea zile habari ambazo zimemake headlines ama zimegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zile habari za motomoto zikiwahusisha wachezaji wakubwa ambao wanaendelea kujiunga na vilabu vyetu vya hapa Tanzania. Lakini sana sana tunakiangazia klabu ama timu hii ya Simba. Na hapa tunamzungumzia mchezaji nguli wa football raia wa Angola ambaye amejiunga na Simba Sports Club akitokea kule nchini South Africa ama kule Masandawana Mamelodi Sundowns. Na hapa si mwingine tunamzungumzia Peter Shalulile. Tunavyomsema Peter Shalulile ama ukimsikia Peter Shalulile, huyu ni mchezaji ambaye unaweza ukamsikia kama ni wa kawaida, kama humjui vizuri, lakini Peter Shalulile ni balaa. When we talk about Peter Shalulile, huyu ni balaa jingine mjini, yani tunaambiwa kwamba pale Msimbazi ni noma sana. Kabla sijaenda kukufahamisha kwamba Peter Shalulile ni mchezaji wa aina gani, historia yake kwa ufupi ndani ya Mamelodi Sundowns kabla hajapewa mkono wa kwaheri, naomba kwanza usubscribe, lakini pia uturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu kila tunapokuwekea hapa, ili uwe mwanafamilia kabisa, usikose kupata update zote kuhusu usajili kuelekea msimu mpya wa ushindani wa 2026 2027. Yes, kaa nami. Bana, Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ni raia wa Angola. Alijiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns ya kule South Africa mnamo mwaka 2020. Amecheza pale South Africa Mamelodi Sundowns michezo 178. Ndani ya muda aliyokaa Mamelodi Sundowns ndani ya miaka almost miaka 6 sasa. Tunaweza tukasema kwamba ni miaka 6 kwa sababu alijiunga na klabu hiyo mwaka 2020. Kwa hiyo amekaa miaka 5 na sehemu. Amecheza michezo 178, amefunga magoli 92, lakini pia ana assist ama amesaidia magoli assist 22, magoli ya usaidizi haya, lakini amepoteza michezo 19. Hiyo ni michezo kwa ujumla, yani ukimaanisha CAF Champions League, lakini pia na michezo ya ligi kuu ya pale kwa Madiba pale South Africa. Lakini ndani ya hiyo hiyo miaka 6 ambayo amecheza pale Peter Shalulile ameshinda kiatu cha dhahabu ama kile kiatu cha ufungaji bora, wana michezo wanapenda sana kukiita Golden Boots. Ameshinda mara 3 mfululizo, zaidi ya mchezaji yeyote kuwahi kutokea kwenye historia ya mpira pale nchini South Africa. Kama wewe ni mwanafamilia na mfuatiliaji wa michezo, unaweza ukafuatilia zaidi historia hii. Peter Shalulile ndio kiumbe wa kwanza kushinda kiatu cha uchezaji bora ama Golden Boot kwa mara 3 mfululizo katika historia ya mpira pale nchini South Africa ama pale kwa Madiba. Kwa hiyo Peter Shalulile, hii inaonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Peter Shalulile, inavyotokea swala la Peter Shalulile na goli hanaga mchezo. Peter Shalulile na kamba hana mchezo, hachekeshi. Yani hapa kwa wachezaji ambao wamewahi kucheza hapa Tanzania naweza nikamfananisha na Fiston Kalala Mayele, ndiye mwamba hapa, yeye na goli hachekeshi wala hawezi kukuacha kabisa. Peter Shalulile bado tuko naye, tunamzungumzia kwa maana huyu si mchezaji tu, ni mwamba kabisa. Huyu ni mwamba, anastahili kupewa heshima. Kwa hiyo tunamzungumzia na tunampa heshima yake. Peter Shalulile amefunga magoli 130 kwenye ligi kuu ya pale nchini South Africa. Yale magoli 178 niliyoyasema ni magoli yote jumla ukijumlisha ligi zote ambazo amecheza na Mamelodi Sundowns, lakini magoli 130 ndiyo magoli ambayo yeye kafunga ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, magoli ya ligi. Peter Shalulile amekuwa ni mchezaji kiongozi kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns pale. Ninaposema kiongozi simaanishi kwamba alikuwa kapteni, no, alikuwa ni mchezaji ambaye ni Nguzo na mchezaji wa kutumainiwa kabisa pale nchini South Africa. Lakini imefika hatua sasa Mamelodi Sundowns wameamua kumpa mkono wa kwaheri. We don't know what happened mpaka wanampa mkono wa kwaheri, lakini tunakumbuka na tunajua wote kwamba Mamelodi Sundowns ni klabu ambayo ni kubwa sana na ni timu ambayo kwa hivi karibuni imekuwa ikifanya uwekezaji mkubwa sana, ukizingatia Mamelodi Sundowns ni klabu ambayo wametoka kubeba ubingwa wa kombe la bara la Afrika, nini, kombe la CAF, yes, CAF Champions League. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Mamelodi Sundowns is a big team na wamewekeza, na kiukweli kadri ya miaka inavyoenda Mamelodi Sundowns wanaleta mapinduzi makubwa kwenye football. Miaka iliyopita, miaka ya nyuma kidogo, tulikuwa tumezoea kwamba tukiona mpira wa Afrika ukitawaliwa na Waarabu ama wale watu weupe kutoka kule magharibi, lakini South Africa ama Mamelodi Sundowns kutoka pale South Africa wamekuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Ndio klabu ambayo inafanya ama inaleta ushindani kwenye mpira wa Afrika. Unapotaja vilabu vinavyoleta ushindani kwenye mpira wa Afrika, huwezi kuacha kumtaja Mamelodi Sundowns, na anakuja kwa kasi. Kwa hiyo kutokana na ule uwekezaji ambao Mamelodi Sundowns wanaufanya kila kukicha ama kila leo, basi wameona kwamba Peter Shalulile maybe hawezi kuwa tena sehemu ya wachezaji ambao ni wa kutumainiwa, ama Peter Shalulile wameona kwamba wamwachie akatafute changamoto sehemu nyingine. Hivyo Peter Shalulile na yeye akaona sio mbaya, ngoja nidondokee Msimbazi. Na Simba Sports Club hawajachelewa wala hawakuduaa, wakaamua kulamba karata. What a player! Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri sana. I mean, Peter Shalulile ni mchezaji ambaye analiona lango, analiona goli. Sio mchezaji ambaye analiona goli afu anapiga pembeni. Ni mchezaji ambaye inavyotokea swala la kufunga, I say Peter Shalulile hana shughuli mbovu. Huu ni moja ya usajili ambao Simba Sports Club unaweza nikasema kwamba wamelamba dume ama wamelamba karata dume lile. Simba Sports Club kwenye huu usajili wa Peter Shalulile wamelamba karata dume. E bwana, usiache kufuatilia ama usiache kutazama Goja Media. Sisi kazi yetu ni kukupa tu taarifa zile ambazo zime make headlines ama zimegonga vichwa vya habari kuhusu usajili, tetesi za usajili. Yes, kuhusu tetesi za usajili na michezo na burudani kwa ujumla. Usiondoke, endelea kutazama, endelea kuwatch kila siku, usiondoke. Ukiondoka leo basi kesho urudi, kwa maana hapa tunakupa si taarifa tu ama habari, tunakupa habari za ukweli na uhakika. I love you.